Zuu. Njoo tuongee mawili basi. Mbona unanifanyia hivyo rafiki yangu? Kila siku jibu langu anizungusha tu. Kila siku jibu langu kesho kesho kesho. Anizungusha sana sio.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini sasa?
Kumbuka mimi ni mwanafunzi.
Kwani mimi sijui kama mwanafunzi jamani. Issue iko vipi? Mimi nafahamu kama mwanafunzi ila unaweza ukajigawa. Kuna muda fulani ambao unaweza ukafanya mambo ya masomo, kuna muda fulani ambao tutakuwa relax, si ndio? Kwa relax na mimi inakuwa sio mbaya. Au unapenda moyo wangu dunda dunda kama kitenesi hivi. Alafu kuonyesha kama mimi nakujali kweli. Eh? Kuonyesha mimi nakujali kweli. Shika kiasi. Pesa hii hapa itakusaidia kimatumizi. Unasikia? Kama kuna nini, kuna chochote unaweza
Kwa mjomba vipi hapo? Vipi hapo? Wewe nani?
Kwa hiyo rafiki tu.
Mkaka.
Mkaka tu eh? Mkaka tu eh?
Ndio.
Wewe nani yako?
Si maongezi tu.
Maongezi una nani yako? Maongezi gani una nani yako?
Mimi rafiki yangu, wewe si unanifahamu?
Rafiki yako. Sasa wewe mtu mzima mdogo, yaani wewe mtu mzima kama hivyo, mindevu hii na mtoto kama huyu. Wewe una nani yako? Wewe muda gani?
Muda kwenda nyumbani.
Hapa wapi? Hapa na nyumbani eh? Muda hiyo unatoka wapi?
Sasa
Nyumbani.
Eh? Unataka wapi dai? Nyumbani, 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 shamba. Yaani elekeza vizuri nijue huyu nani.
masuala ya kuongea.
Muda huu ukafanya nini na yule dogo? Nielekeze nikuelewe. Nielekeze nikuelewe mdogo wangu.
Basi ndio sote watoto wa kiume tunakaa tunazungumza.
Wewe sina pesa nyingi kama hivyo wewe shamba. Wewe unazungumza na nini mimi wewe? Achia kwanza kidusko hiki wewe. Unasikia bro?
Sio nipigia nini sasa?
Nakupiga naangalia nikupigia nini wakati unakutana na dogo? Unajua nimetuona kibao kwa kusudi dogo fa. Wewe nitakuumiza wewe. Unataka kukunja? Unakunja?
Hamna.
Afu wewe mchumba tu wewe. So usinitishie ndevu ndevu zako umesikia?
Baridi basi.
Mchumba tu Zuchu tu wewe. Lete mbala. Lete mbala.
Simu yangu.
Lete mbala, lete mbala, lete mbala. Lete tambo.
Mbona kama hivyo babu?
Mbala gani? Hii shamba nini wewe? Tutakiwa tumia ziti blood. Sasa tuna mbili eh? Shika takataka hii. Shamba. Tembea. Afu leo ndio mwanzo na mwisho. Sema ndio kidogo, sawa? Afu jitenge mdogo wangu. Ni kuna siku nyingine. Unaenda wapi? Unaenda?
Poa poa, haina noma. Haina noma mwanangu, fresh.
Maisha Uswahilini jamani yanachekesha, oneni ile nyumba ilivyojaa vibweka. Baba alipokufa kaka kapita na pesa, kacha familia kunyuma ikiteseka. Duara, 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 duara.
Aya, Mungu samehe. Mama makasiriko. Na ndo kushakucha.
Sio kakaako huyo.
Kaka wangu mimi na kaka.
Sio mikasa.
Ah, kafanyaje?
Yaani mimi kanikuta tu njiani nimesimama kaanza kunipiga.
Kwa mikasa katoka huko kashiba bondia kaja kakukuta kakushushia huyo bondia wake.
Amenikuta nimesimama na mkaka hivi, kaanza kunipiga yani kaniwashia kweli yani.
Eh, ulisimama na mkaka. Mkaka gani?
Mkaka anaitwa Milo, Milo yeye anaitwa Milo.
Milo. Ni mrefu mrefu mweusi. Mlikuwa
Tulikuwa pale njiani yeye kaja kaniwashia mimi kamwashia mpaka huyo Milo.
njiani, sio vichakani. Ya mikasa ya moto.
Kwa hiyo unacheka.
Sijacheka mdogo wangu. Chaudele, wewe sijacheka. Kakupiga wapi kwanza?
Mgongoni.
Mgongoni. Pia hata hujaumia. Huyo mikasa mwenzanu mvuta bange, anavuta. Sawa. Kwa hiyo ukiona upo kwenye mitikasi yako, ukamwona yule, fanya uchole ramani. Kimbia, miguu nisaidie, ikupeleke panapostahili. Mdogo wangu mikasa atakuja kuwanyoosha. Tuachane nayo kwanza. Shika Chaudele. Shika.
Sasa mbona mlango huko mmefunga huko mmefunga?
Mimi nilikuwa nimetoka, ndio kwanza narudi. Sawa.
Basi shika mimi ngoja niende kakoje. Basi fungua mimi nipite.
Fungua ipo huko huko pale tunapowekaga. Ah, nenda fungua tokea huko.
Ah, sawa.
Ye mikasa jamani.
Sawa sawa sawa. Haya sawa, nimekuelewa. Haya sawa.
Mama, mimi na maongezi naye kidogo.
Ongea mwanangu.
Na maongezi naye kutokana kuhusiana na huyu binti wa kazi Maya.
Ah, huyu Maya.
Maya mfanya kazi wetu huyo ndani.
Ah.
Sasa kutokana na hali ya kiuchumi mama, sasa hivi unajua kazini nimefukuzwa kama unavyojua. Kuna jambo moja hapa.
Jambo gani hilo?
Naomba tushauriane. Huyu dada nilikuwa naomba tumrudishe kwanza kwao.
Tumrudishe nyumbani?
Ni kwa muda tu mpaka pale nitakapokaa vizuri.
Unajua Maya tulimzoea sana. Alafu yeye mwenyewe pia amenizoea. Anaishi hapa kama yupo nyumbani kwao. Yaani leo tumrudishe baba?
Unajua mama, ninachokifanya sio kwa ubaya. Unasikia mamangu?
Mm.
Huyu binti mimi mwenyewe binafsi inaniuma roho. Kwa sababu tunaishi naye kama mtoto wa nyumbani. Anatusaidia kazi sana sana sana.
Ndiyo.
Na binafsi pia nampenda sababu sio mbishi.
Ni kweli.
Anajituma kama nyumbani kwao. Lakini tunaangalia uchumi tulionao, yule ni mtoto wa watu, ana wazazi wake. Atakuwa anakaa wapi ikifika mwisho wa mwezi wazazi wake wanataka pesa. Nitazitoa wapi hizo hela hizo?
Ni kweli mwanangu, kwa hilo nimekuelewa. Sasa inabidi tu uongee naye.
Wala lisikupe shida. Nitazungumza naye vizuri tu, vizuri tu yani. Nafikiri atanielewa.
Lakini mwanangu, tatizo la mke wako si ni kukaa hakai mwanangu. Kazi msichana kila siku yeye kuku. Mke wako wewe akiamka asubuhi anajua yeye ni kuoga maji, kuwa kujipamba pamba ndo anachokielewa yeye. Leo huyu msichana akiondoka mbona nitakoma? Yaani mimi mwenzenu hapa ndo ninapomkumbuka babako.
Mimi nikutoe hofu. Mimi ndo mume. Sawa. Nitakaa nitazungumza naye, ataishi kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Masuala ya kuleana leana sasa hivi yale yameshapitwa na wakati. Tunaishi kutokana na uhalisia. Sasa hivi sina kazi, atakuwa anafanya kazi zake, masuala ya kuzurura zurura bila mpango ataacha. Sawa mama?
Sawa, nimekuelewa mwanangu.
Hilo swala niachie mimi.
Sawa, nimekuelewa baba.
Mimi nitazungumza naye, nitamweka sawa, nitamwelekeza hali halisi ya kila kitu jinsi ilivyo.
Duara, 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 duara na mambo mengi lenye visa na vigingi, yule kakosa haki ya msingi, kisa dada napenda vichenji.
Asante. Maya.
Duara, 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 duara na mambo mengi lenye visa na vigingi, yule kakosa haki ya msingi, kisa dada napenda vichenji. Duara, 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 duara. Haya maisha changamoto, leo kwangu na kesho kwako, sikimbizane na upepo, yakikukuta shauri yako.